Ano, kwa sababu Tunda yuko hapa ni wa muda mrefu, unaweza kutupa experience yako miaka ile nyuma, wakati mnafanya mziki, mnaanza mziki kweli, mnafanya mabala yenu.
Ile umemdisi mtu.
Hiyo diss, hizo diss track kama ilivyokutajana kwa namba tofauti tofauti, ilikuwa inaleta shida kiasi gani, ama ilishawahi kutokea tukio lolote ama tatizo kwa aina ya nyimbo? Nakumbuka Madee kuna wakati alipata shida kidogo ile hip hop hailipi na hajatajwa mtu, lakini content tumeona imeleta tafrani.
Hip hop hayuzi. Sisi wapenda hip hop.
Hata mimi nilipata shida kwenye Demsio.
Ilikuwa vipi? Yeah, DMC, okay.
Ya kutaja kumtaja sio
Mtaja majina mengi.
Bongo
dada kama huyu bwana sio yes.
Bongo
Hadi kuna siku nilisema muulize kilichomkuta Seif Shabani, milioni 9 imekatika kafungiwa ndani.
Ne.
Kwa kuja kuangalia Seif Shabani
Alafu Seif Shabani si Matonya.
Matonya.
Matonya jina lake halisi ni Seif Shabani.
Seif Shabani.
Hasa anashindwa kuelewa kwamba majina yako mengi. Kwa sababu hata marehemu Abdu Bonga aitwa Shabani Tale, yaani aitwa Shabani Tale Tale. Kwa kuna Shabani, kwa Ramadhani Juma wako wengi na wasanii wako wengi.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo kama mimi nikisema Seif Shabani ujue wako kibao. Kwa hiyo shida kwa sababu kila mtu anahisi kaimbo yeye.
Ilikuletea shida gani? Unakumbuka nini?
Lakini sometimes inabidi utafute content ambayo kidogo tutaizungumzia. Unajua kutoa nyimbo unajua watu hawajazungumzia kwanza asubuhi hadi jioni.
Pesa sana.
Na kwa lakini kitu kikubwa ni kwamba hii ngoma kabla hatuja release hii ngoma nilimtumia Harmonize.
Okay.
Kama msikiliza kwanza. Kama kuna lolote.
Kwa nini ulifanya hivyo sasa?
Yes, kwa sababu katika watu ambao unaishi nao poa sana katika madogo madogo sasa hivi ambao wapo katika wenye namba nyingi afu naishi nao vizuri ni Harmonize sana. Yaani unajua way back huo unajua sijai kuishi na Harmonize sana. Nimeishi na wengine wengi lakini sijai kuishi na Harmonize.
Sahihi kabisa.
Lakini the first time na approach kuhusu swala la Badman nilimtumia tu. Yaani namba yangu alikuwa hana wala namba yake yeye mimi nilikuwa sina. Kwa hiyo tu nikamcheck bana mimi Tunda. Ah, vipi bro kuna moja mbili tatu bana kuna ngoma msikiliza hapa. Nimemtumia ngoma saa 8, saa 10 verse ishatumbukizwa.
Jioni hiyo.
Yeah.
Alasiri, okay.
Kwa hiyo yani ni kitu ambacho yani ni appreciate kwa sababu kuna wasanii wengi wa sasa hivi, kwa sababu this time ujue numbers zina deal sana kuliko chochote.
Kweli.
Mwanzo kushangaa msanii kama mdogo ana namba nyingi, kwa hiyo akawa hataki kufanya na mtu mkubwa kwa sababu anahisi mimi nitampunguzia numbers.
Na namba kubwa.
Lakini kwa Harmonize hana iko kitu
Hapo tuzungumze kidogo hapo. Umezungumza kitu kizuri sana kwamba msanii mdogo ana namba nyingi, hataki kufanya kazi na msanii mkubwa kwa sababu
Naam.
kubwa kwa sababu atampunguzia naye, atagana numbers.
atapunguza au atagawana naye. Pamekuwa na style fulani ya hit songs za madogo. Wewe unajua kwa nini unaniacha niseme mimi?
Kufanywa remix. Kufanywa remix. Ah, sasa mimi nikutanguliza. Mimi nimekutanguliza.
Hizi remix unasikia ngoma kama Kontawa tu, ngoma imefanya vizuri, Champions, Konde Boy anaingia anafanya.
Remix.
Tumesikia sasa hivi kuna wimbo wa Safari ya Beach ya Singeli fulani hivi. Tayari dogo ameshaanza kupigiwa simu za remix.
Simu zimeanza watu wameanza kung'ula.
Umeelewa? Sijui mimi naona tu sanaa inaendelea tu, lakini sijui wewe mkongwe una mtazamo gani? Kwa sababu saa wimbo umehit fresh kabisa, yani ushapita.
Yaani
Mimi sihitaji hata nguvu ya Tunda tena.
Ndio.
kweli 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 kweli.
Umeshaelewa? Yaani wimbo wenyewe ushakubali. Namuona Tunda anakuja anataka remix ya hii kazi. Hii kitaalamu imekaaje kwa uzoefu wako?
Ujue kwa this time mtu akikuapproach ataka remix ya ngoma yako, watu wengi sana wanachukua advantage ya hizo namba ambazo wanazo. Mtu ajue mimi na namba nyingi nikimapproach huyu dogo. Kwanza nafanya naye remix lakini ujue at the end nyimbo inakuwa sio dogo tena.
Na ndio.
Yaani remix ishakuwepo, huyu jamaa anafanya kwenye mashow anaipiga hiyo ngoma, kwa hiyo anakuwa kashajimilikisha kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo madogo ambao washatumia nguvu zao wenyewe mpaka ngoma zimesimama, hizi remix pia waangalie kwa namna moja au nyingine.
Dogo mmoja hapo ni huyu hapa, Kontawa yuko hapa, ana champion imefanya vizuri tu.
Aha. Yuko wapi?
Ngoja nimjibie huyu.
Sawa kaka.
Kwa sababu hii ngoma ya huyu mimi ndo Harmonize alinicheki mimi.
Hiyo champion.
Kwa sababu anajua mimi niko karibu sana na huyu na mimi nikamwambia huyu.
Okay? Na ndio.
Nikamwambia bwana kuna 1 2 3 acha afanye kwa sababu kuna 1 2 3 4, lakini kwa Harmonize alichokifanya kila kitu cha huyu. Sio umeelewa point yangu?
Kila kitu kwa maana ya
Yaani yeye amefanya tu verse, amemwachia nyimbo yake mwenyewe. Mapato ya kwenye sijui Boomplay, sijui ma Audiomack, sijui manini nini ni ya huyu. Na
Hilo ni wazo ambalo amekuja nalo mwenyewe Harmonize, ama nyinyi mlimshauri ama management ilisema?
yeye iko hivyo yani kwa sababu huyu niko naye muda mrefu, kwa kuna vitu vingi anavijua kupitia mimi. Lakini tukakaa tukadiscuss, ngaona this is okay, hii ni kitu kikubwa kwa sababu kwanza ku appreciate tu kwamba mimi ngoma yako kai tuifanye remix, kwanza huyu alikuwa hawezi kukataa. Kwa sababu ukiangalia namba za huyu na namba za yule wewe na huyu kubwa. Kwa hiyo ni kukaa na kuelewana kwamba haya baada ya remix nini kinafuata.
Baada ya remix hiyo dogo wangu chukua hii nyimbo weka kwenye account zako, piga hela.
Okay. Kontawa ametoka na Champion, imekuwa hit song.
Mhm.
Yes.
Yani amesha, unajua watu washamsikia, washamjua, wanamfuatilia kinoma, lakini wewe uko naye huyu muda mrefu.
Mm.
Unaujua uwezo wake.
Sana.
Umeona kazi ambazo amezifanya kabla ya Tanzania ama kumfahamu, kumpitisha rasmi.
Yes.
Mm.
Lakini umeona muda ambao umechukua mpaka kuifikia hiyo peak ya juu. Hapa kashafanya kazi nyingi, kashaandikia watu na nini na nini.
Tu yes.
Kwa nini tunakuwa na hiyo hali? Yaani mtu mkali anafanya kazi na watu wakubwa lakini anachelewa kwenda mainstream. Inatokea tu kama Zari. Why?
Yaani usichokijua ni kwamba this time kwamba wasanii wote ambao unaona wana namba nyingi wana watu wao nyuma.
Si ndio?
Ndio maana unakuta muda huu sasa hivi unaweza kukuta msanii mkali kumzidi hata huyo mtu mwenye namba nyingi, lakini kwa sababu hana watu wengi wa msupport unakuta anachelewa kufika.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta anatengeneza tu nyimbo ambayo inakulazimisha, ni lazima. Sababu kuna ngoma zingine za lazima, mfano hiyo Champion, mfano ngoma ya Mwana ya Alikiba, mfano ngoma ya Darasa Maisha na Muziki.
Alikiba, okay.
Kuna ngoma ni automatically, yaani wewe utake usitake, wewe kwa mshabiki wa mtu wewe, lakini lazima uisikie. Ndio
Yeah.
Mm.
kitu ambacho wao wafanye kwa wakati huu. Lakini this time muziki tunauharibu kwa sababu kuna mtu wewe mshabiki wa Kontawa tu. Kwa hata Kontawa afanye vibaya, yani yeye anaye tu, wanadili naye kwanza.
Sasa kwa nini baba fanya mambo haya?
Lakini afu kumwambia sasa kwa sababu ubigi bwana siwezi kuomba chochote. Sababu kuna ngoma sasa hivi mtu anasikia kuna ngoma zimetoka toka siku mbili hizi zimetoka. Ngoma zinafanana ngoma fulani, lakini ukisema tu Instagram unashambuliwa.
Una utimu.
Tena unashambuliwa kishenzi. Sasa umeelewa? Kwa point kubwa ni kwamba mashabiki wa muziki tusibague kwamba mimi timu fulani, mimi timu fulani.
Mm.
Mimi nazikataga sana. Sasa tu wanaishi maisha ya muziki kule kina Wizkid kina
Mm.
Tu enjoy mziki, mziki mwingi sana yani, muziki wa
nini. Tu enjoy muziki mzuri tu.
Mm.
kutosha.
Wewe kama bigi lakini unatoa muziki mbaya hata siku enjoy. Kutoa ngoma kali tu enjoy. Ndio sasa hivi unakuta mtu Instagram anahangaika nayo kinoma. Ukiombaje hata FNL, mimi kwanza nianzie huku.
Da.
Yaani anajua sababu huku nina watu wangu mimi hawa 1,500,000, challenge sijui nini, utake usitake.
Kwenye challenge zile TikTok challenge nini?
Sasa hivyo vitu ndio muziki tunauharibu.
Kaka, koroga kidogo, piga fundo lako, pata utulivu.
Aha.
Zungumza na Kontawa bwana, yuko hapa.
Eh bwana, kabla.